Habari zenu, mambo zenu. Kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, ku like, comment na kushare ili uendelee kujipatia vipindi mbalimbali. Pia uendelee kujifunza mambo mbalimbali kupitia hii channel. Basi leo nimekuja na mada hot, mada pambe, mada ya moto, mada ambayo itaenda kubadilisha maisha yako kama wewe ni mwanaume ambaye unasumbuka na nguvu za kiume. Lakini hapa naenda kuelezea kwa yule ambaye anazo nguvu za kiume lakini anakuwa mnyonge, anakuwa anaenda bao chache au anaenda kwa dakika chache, unakuta sekunde 2, sekunde 3 yeye kashamaliza na hawezi tena kurudia tendo la ndoa. Basi kupitia hivi vitu unavyoweza kuviona hapa mbele yako, hapa kuna tangawizi, kuna kitunguu maji na kitunguu saumu. Hilo tatizo lako litaenda kukata na utaenda kunishukuru baadaye, kwa sababu hakuna uongo na ni kitu ambacho kinaenda kutokea na kimeenda kuwasaidia wengi sana na kitaenda kuwasaidia wengi sana. Cha msingi tu kaa na mimi ili nikuelekeze jinsi gani ya kuvitumia hivi vitu vyetu ili kulisolve hilo tatizo. Cha kwanza kabisa cha kufanya hapa, inatakiwa utoe punje moja ya kitunguu saumu kama hivi nilivyoweza kukitoa cha kwangu. Pia ukiwa na vitu hivi, inatakiwa uhakikishe kwamba umeviosha na maji safi salama salimini ili uweze kuvitumia kwa uangalifu zaidi na pia uweze kuvitumia kiafya zaidi. Baada ya hapo, utakata kipisi cha tangawizi kidogo, pia utakata kitunguu maji chako kidogo ambacho ukiweza kukisaga kikupe kijiko kimoja cha chai. Pia ukisaga hii tangawizi iweze kukupa kijiko kimoja cha chai. Huu ndio mchanganyiko wetu wa tangawizi na kitunguu maji wapendwa, kama unavyoweza kuonekana hapa mbele yenu. Baada ya hapo, utachukua huu mchanganyiko wa kitunguu maji na tangawizi vizuri kabisa, utaenda kuweka katika glasi yako kama hivi ninavyoweka mimi. Utaweka, hakikisha kwako wewe inakuwa ni kijiko kimoja. Mimi nafanya hivi kwa ajili ya mfano tu, wapenzi wangu. Huu ni mchanganyiko wa tangawizi na kitunguu maji. Baada ya hapo, kama nilivyoweza kuelezeni, hakikisha kile kitunguu saumu chako kimoja unakikatakata katika vipande pande kama hivi nilivyoweza kuikata cha kwangu. Hakikisha umeweka kimoja, kwa sababu ukiweka zaidi ya hapo kinaweza kikakupelekea ukapata tatizo la kutokwa na damu puani. Kwa hiyo hakikisha umekata kimoja tu, nacho utakichanganya katika ule mchanganyiko wako kama hivi ninavyoweza kukichanganya. Hakikisha ni kimoja tu umekata, kwa sababu mimi ni mfano, sijaviweka vyote, lakini wewe nimekwambia kitunguu maji na tangawizi hakikisha viko katika kijiko kimoja kimoja, alafu hii hapa kitunguu saumu kitakuwa kipi. Baada ya hapo, wapendwa wangu, utaweka maji kama nilivyoweka mimi na kukoroga. Baada ya kukoroga, utachuja huu mchanganyiko na utautumia mara moja kwa siku. Tumia huu mchanganyiko siku 3 tu, usizidishe zaidi ya hapo. Utaanza kuona mabadiliko makubwa sana na utakuwa ukishiriki vizuri na utakuwa ukimridhisha mwenza wako. Hautosikia tena kelele akilalamika na kukulalamikia sana kuhusu tendo la ndoa. Utapata nguvu, hautoenda tena kilegevu, utakuwa imara na kamili. Fanya hivyo na nimeshakukumbusha kwamba utanishukuru baadaye. Wapendwa wangu, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, ku like, ku comment na kushare ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali. Pia na kuahidi utajifunza vitu mbalimbali sana. Cha msingi usisahau kusubscribe ili upate habari na taarifa na vipindi vyangu kwa haraka zaidi.